Licha ya serikali kutoa ofa ya shilingi bilioni 2.4 kwa madaktari wa nyanjani nchini, madaktari wameapa kutolegeza kamba hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amedokeza kuwa kuna uwezekano kwamba madaktari wanatumiwa kisiasa ili kuhujumu utendakazi wa bima ya SHIF, huku akiongeza kuwa mazungumzo yameanza ili kushughulikia masuala yanayozua utata ambayo yamechochea migomo wa madaktari.
Mdahalo huu wote ni kuweza kusambaratisha mpango wa mabadiliko ya afya. Kuna watu ambao wanaona pengine mfumo huu wote ukiweza kubadilishwa basi ni kama wataambulia patupu. Wakenya wamekuwa wakilipa gharama kubwa sana ya matibabu na madaktari ndio wanalipwa zile hela nyingi zaidi, tuseme ukweli. Swala zima tu hili ni kwa sababu watu hawataki mpango huu uweze kufaulu.
Kwa mujibu wa Mwaura, serikali bado imejitolea kutoa huduma bora za afya kwa Wakenya na haitatoa nafasi kwa walaghai wowote kutatiza ajenda ya maendeleo. Akiongeza kuwa serikali ya kitaifa imeshirikiana na serikali ya kaunti pamoja na muungano wa madaktari kuimarisha afya nchini.
Masuala ya mgomo huu usio halali wa madaktari, kwamba serikali tayari imeweza kuonyesha kujitolea kwake ili kuweza kusuluhisha huu mgogoro.
Tukisalia kwa masuala ya madaktari nchini, katibu mkuu wa afya Mary Muthoni amesema kuwa ni muhimu kwa madaktari wa ndani kupata leseni mwishoni mwa mafunzo yao, akisisitiza kuwa wanajenzi hao wanapaswa kukubali ofa ya serikali. Akizungumza mjini Kisumu alipokuwa anazindua warsha ya huduma za afya kwa wote, Muthoni alisema kuwa mgomo wa madaktari unahatarisha huduma za afya.
Them. It would be important that they get their licenses after internship, and that is why the government has gone ahead to release a huge amount of 2.4 billion shillings, which if it gets to June, it will go back to Treasury. So who loses? I lose and you lose. We don't have to go back to that point.
Shamilla Baraza, Look Up TV.